All our decisions going forward will be family decisions. Nilisema last Sunday watu wakajaribu kunikashifu kusema ya kwamba sisi si wajinga. Hii Nairobi Wiper iko na umaarufu kubwa sana. For a long time wamesaidia ODM. So tumesema there is no way we are going to have friendly fire. There is no way Wiper will fight DCP or DAP-K. Where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Where DCP is strong, we will request Wiper to support DCP. And in the process, tufagie viti yote Nairobi. Na hatutaki kutenga ODM. Tunasema ODM, please. Nyinyi mumesaidiwa na Kalonzo siku mingi. Sasa mkitoka kwa Kalonzo muende kwa Ruto, si mtapotea? Tunasema mkuje tuketi karibu. Hata kama mtaki kuketi na mimi, si mketi na Kalonzo, mmekuwa na yeye mwaka 15. Si ndio? Yes. Because what we are saying, we want the face of Kenya in Nairobi. Si ndio? Tunataka, tulieni vijana. Tulieni vijana. Sawa. Gen Z peace. Haya, sawa, asante. Listen carefully. Sawa, tumesikia. So, what we are saying, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Because he has a lot of experience. Si ndio? So wewe kiongozi, weka sisi yote pamoja. DCP tuko na wewe tayari. Hii watu ya ODM umewaunga mkono mwaka 15, tafuta hao. Hatutaki pia wawachwe nje. Because they are part of Kenya, si ndio? Lakini wakiamua kufuata Kasongo wapotee, ni shauri ya? We cannot help them. Si ndio? So mimi yangu ni kusema I want to confirm huyu kiongozi Kalonzo Musyoka nimefanya na yeye kazi mwaka moja sasa. And I have come to the conclusion that he is an honest man like Riggy G. He is not a deceptive leader. Ni kiongozi ambaye ni mzalendo wa Kenya. Na sisi tutatembea na yeye pamoja. Si ndio? Mnataka tutembee pamoja? Tutembee pamoja? Tutembee pamoja? We are going to walk this journey together with the rest of Kenya, and we want to ask ODM, msikubali chama yenu imalizwe na Ruto. We want strong parties for a strong democracy. And we can see efforts to finish ODM. And it's not good for our democracy. So we want to ask ODM members to be careful. Wasitawanywe, wabaki chama ya Wajaluo. We would like a strong ODM, a strong Wiper, a strong DCP, a strong DAP-K. It is good for our democracy. And that is what we want in this country. So mimi nataka nipatie nyinyi hakikisho ya kwamba niko imara, niko gangari, tutaketi pamoja katika upinzani and we will liberate this country together. Na kwa hivyo mimi nataka niseme asanti na nyinyi watu ya Kasarani. Watu ya Kasarani, mnajua Kasarani ni stronghold ya DCP, si ndio? Kwa hivyo hapa Kasarani nitaomba ndugu yangu Kalonzo na Wiper wanisaidie tupate mbunge wa DCP wa kusaidia watu ya Kasarani, si ndio? Na kwa hivyo tukiendelea mbele Tutatembea hii Kasarani, tutatembea Roysambu na tutatembea kila pahali. Vile vile na sisi.